Wa huduma za afya Zanzibar. Kwa kifupi au ile kwa abbreviation ndogo tunasema ni ZHSF, Zanzibar Health Service Fund. Kwa hiyo tumejikita zaidi kwenye huduma za nini? Za afya. Sasa labda tupeane ile dhana kwa kifupi tu, tunakusudia nini hasa kuanzisha mfuko huu? Mfuko huu una malengo makuu mawili. Tunajua kwamba sote kwa namna moja au nyingine huwa tunakabiliwa na maradhi, tunahitaji kwenda hospitali, sawa? Kwa hiyo kipindi kirefu kwamba serikali imekuwa ikigharamia hizi huduma za matibabu, tunasema elimu bure, matibabu bure. Lakini kutokana na changamoto mbalimbali ambazo na nyie pia ni mashahidi kwamba uwezo wa serikali kuweza kulipia huduma za matibabu yakaendelea kuwa bure, hiyo ni changamoto. Kwa hiyo sasa tunafanya nini? Ndio serikali kaja na wazo sasa kwamba bora tuanzishe mfuko. Huu mfuko watu wachangie na uwe na misingi. Moja, msingi mkuu wa kwanza tunasema ni contributor, watu wachangie. Kwa hiyo kwenye kuchangia maana yake sasa tunajenga uwezo tuje tuweze kuzilipia zile huduma. Sababu kama mnavyojua ukinunua Panadol, ukitaka Panadol maana yake ulipe. Ukitaka kutestiwa kipimo chochote kile kuna gharama. Sawa? Kwa hiyo msingi wa mwanzo ni huo kwamba tuanzishe mfuko ambao watu wao wanachangia. Sasa watu wachangie katika modality ipi? Ndio sheria ile imekuja. La pili kwamba iwe ni lazima, sio hiari. Kwa hiyo ni mfuko, watu wachangie, na katika utaratibu wa kuchangia tunalazimishwa, ni lazima. Sawa? Kwa hiyo unaweza kusema mimi bwana nitajisajili lakini sina ulazima wa kuchangia. Utakuwa unavunja sheria. Mwanasheria yuko hapa. Msome vizuri ile sheria yetu. Kuto kujiunga na mfuko huu ni kosa la sheria. Kuto kuchangia ni kosa vile vile. Kwa hiyo la mwanzo uchangie, la pili ni lazima, hakuna hiari kwamba sema mimi bwana nitakwenda Jubilee au mimi nitakwenda mfuko mwingine wa bima, mazali unaishi hapa Zanzibar. Inabidi sheria nini tuifuate. Lakini jambo la tatu, ukiachia la ulazima na la kuchangia, tunasema tunafanya ile solidarity, kwa maana sote kwa pamoja tunaingiza kile chetu kwa mujibu wa mishahara yetu. Shehe, unaweza kuwa unapata 500,000, 3.5% ya 500,000 yako sio sawa na mshahara wake ule, labda tuseme anapata milioni 1. Kwa hiyo wale ambao kipato chao kikubwa wanaingiza mule, na wanaopata kipato kidogo wanaingiza. Kwa hiyo tunazikusanya resource kwa pamoja. Unajua nyie, labda litokee janga kwamba wote hapa tunaumwa. Of course yakitokezea yale majanga makubwa wote tunaweza kuumwa wakati mmoja. Lakini mara nyingi unaweza kukuta kati yetu hapa 100 labda mmoja wawili. Kwa hiyo ina maana zile resources tulizozikusanya katika huu mfuko ndio zitamwezesha mwenzetu yule kuweza kutibiwa. Nje ya mfuko, tusidanganyane, hatuwezi kukabiliana na gharama za matibabu ambazo kila kukicha zinaongezeka. Nyie mnajua si hapa hatuna viwanda vya dawa. Au walioendelea huko dawa sisi zote tunaagiza kutoka nje. Hiyo moja ni cost. Zile dawa huko viwandani zikitengenezwa zikija hapa, maana serikali itenge bajeti ya kutosha kuweza kununua. Kwa hiyo unapokuwa na mfuko, maana yake tunajenga ule uwezo wetu sisi wenyewe kuweza kununua hizo dawa, sawa, kuweza kuwalipia sisi, kujilipia sote. Maana hata na sisi sote tumo, msiseme jamaa wamekuja wanasema lazima, mpaka sisi wenyewe tu kwamba sisi tumepewa tu jukumu jingine la kuweza kuusimamia mfuko, lakini bado mimi ni mwanachama na wenzangu wote, na wote tunalazimishwa, na wote kama hatutojiunga tunakuwa tumevunja sheria. Sawa jamani. Kwa hiyo malengo makuu hasa ni mawili. La mwanzo, kuhakikisha wananchi wote wanaoishi katika visiwa hivi na watumishi wote, maana sio sisi tu watumishi wa umma, mpaka wale wavuvi, wakulima wa mwani kule, sawa, wafanya biashara ndogo ndogo. Hiyo ndo target ya mfuko huu. Hawa wote wanatakiwa wawe na kadi zetu, waweze kupata matibabu katika vituo vya afya vya serikali.
Na binafsi wanapoonyesha nini kadi zetu, sawa. Kwa sisi tumeanza kwa watumishi wa umma. Leo tuko Wizara ya Habari, jana walikuwa mawasiliano, juzi wengine walikuwa elimu. Tunatoa hii elimu watu muweze kufahamu kwamba huu mfuko jamani ni wetu na tunatakiwa tuchangie, lakini kwa makubaliano hayo, yule anayeumwa basi hizi pesa zimwezeshe aweze kupata huduma. Kwa hiyo la mwanzo ni hilo, kuhakikisha kwamba watu wote sasa wanapata access ya kuweza kupata huduma, sawa eh? Lakini la pili, swala la fedha. Lengo la pili, tuwe na fedha za kutosha kuweza kugharamia haya matibabu. Kuna mambo mengi, lakini hayo ndio malengo makuu, kwamba kila atakayekuwa mwanachama wetu basi tumwezeshe. Jamani, sio sisi tunaopiga shindano, sisi tunamwezesha akienda huko hospitali zile huduma kwa kuwa zitakuwa na gharama, aweze kupata yale matibabu na sisi tuweze kumlipia. Kwa lugha nyingine, sisi ni wanunuzi wa huduma. Tunanunua kutokea wapi? Michango yetu wote tunaochanga hapa, tunakuwa tuna capacity ile ya kuweza sasa, umeenda Rahma, umeenda hospitali ya wilaya Chumbuni, umeenda sijui Shashi kliniki sijui wapi, sisi tuwe tuna uwezo zile gharama zako ambazo wewe umepata matibabu, umepata dawa, umepata vipimo, ushafahamu, tuweze kulipa. Kwa hiyo mimi nilitaka niseme hilo tu kwa kifupi, mufahamu umuhimu wa huu mfumo, huu mfuko jamani ni wetu na tuna wajibu wa kuhakikisha la mwanzo sote tunajisajili. Na mambo siku hizi rahisi, huna ulazima lazima uje Michenzani Mall au uende Tibirinzi kwenye ofisi yetu uanze kujaza makaratasi kujisajili. Haya mambo siku hizi unaingia tu kwenye simu yako au unaingia kwenye kompyuta yako unajisajili online. Ukikwama, namba zetu zipo pale, utaeleza. Na hata hiyo kadi yako tunatoa hii kadi vile vile unaipata kwenye mfumo. Lakini unaipataje? Maana uhakikishe kwanza unajisajili. Jengine, wewe hutojisajili, lakini kwa watumishi wa umma sasa hivi pesa zenu jamani, kuanzia Julai, sasa hivi tunazungumza Disemba, tayari wote mnakatwa. Kwa hiyo kuto kujisajili ni hasara kwako mwenyewe, kwa sababu ukiumwa wewe, akiumwa mwanao, ukienda hospitali huna kadi yetu, huwezi kupata matibabu, wakati wewe toka Julai unakatwa. Sasa kwa nini usikamilishe ukapata kadi yako? Kwa nini? Yaani una hiari mtu utoe keshi uende pale ukalipe, wakati tayari huku kwenye mshahara wako kila mwezi wewe 3.5 unakatwa inakuja. Sasa mimi wito wangu kwa leo kwa kifupi tu, jamani, tukamilishe usajili. Tukamilishe usajili. Na serikali imetoa kipaumbele kwa watumishi wa umma ndio muwe wa mwanzo. Sasa hivi tunasema zaidi ya watumishi 39,000 na wameshajisajili na washapata kadi, lakini wako baadhi wawili watatu, labda ni kwa sababu hiyo hawafahamu kwamba tayari unakatwa na tayari kuumwa. Jamani, hakugongi hodi. Mtoto anaweza akaumwa leo, unaenda pale unatafuta 10,000 huna, lakini kama una kadi yako unaonyesha tu, basi unatibiwa, unapata dawa, kila kitu. Baadaye wale hospitali wanaleta yale madawa, ndio hao wataalamu wetu. Tunao madaktari zaidi ya watano pale, wanachukua, wanachunguza, wanaangalia, baadaye wanatuletea sisi, tunawalipa kwa wakati. Kwa hiyo unakuwa upati tabu. Sasa kwa nini tusikamilishe usajili jamani, sote tukawa na kadi? Kwa hiyo kama yumo ndani humo, please jamani, kama unashindwa njoo Michenzani, lakini mimi nadhani ni kitu rahisi sana ukamilishe usajili ili zile pesa zenu jamani mnazozichanga. Mimi naumia, mimi ya kwangu nakatwa, mimi nishajisajili, wanangu wote nishawapa kadi, na wakiumwa na wapeleka. Kwa hiyo na nyinyi nakuombeni hili, yani jitahidini. Na uzuri wa mfuko huu atasema huu, mimi sitaki kusema mengi. Kwenye watoto wa kuzaa hakuna ukomo. Sio kama baadhi ya mifuko kwamba sijui watoto wawili sijui watatu, unao 10 wote yasajili. Si wako wa kuzaa, hakuna ukomo. Sasa unakataa nini? Si ndio pa kuchangamkia hii nafasi? Kwa hiyo mimi naomba jamani tujisajili, michango yenu inakuja na sisi tushapewa agizo tuhakikishe wote mnapata kadi. Serikali mmeshaona mahospitali mazuri mazuri, hebu tembeeni huko muone ma district hospital yaliyojengwa kidogo kidogo, jengo, vifaa, nini, madaktari, huduma zinapatikana. Na jamani, ile dhana kwamba oh, mfuko huu bwana ni taasisi, ni hospitali za serikali, si kweli. Tuna vituo 34, viko vya private, viko vya serikali, huduma kote unapata. Of course mtasema tunataka kwenda mainland, na hayo yote yamo kwenye mipango, lakini kwa kifupi Namwachia sasa afisa wetu uhusiano ajaribu kudadavua zaidi na kuwaeleza zaidi, lakini mimi langu la msingi, message yangu ya leo, alokuwa hajajisajili akamilishe usajili apate kadi yake. Hiyo ni haki yenu, sawa eh? Ili muweze kupata haya matibabu.
Kama alivyotangulia kusema hapa mwasilishaji wa mwanzo, alisema katika utawala huu wa Dr. Hussein Ali Mwinyi imepitishwa hii sheria, sheria namba 1 ya mwaka 2023. Kwa hiyo yenye malengo kama aliyosema kuhakikisha upatikanaji wa huduma za afya zilizo bora kwa wananchi na wakazi wote wa Zanzibar, na pia katika ukusanyaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kugharamia huduma za afya. Kwa hiyo tumshukuru kwa maoni haya aliyoyaona kwamba kutaka kubuni mbinu za kuimarisha huduma za afya. Sheria ya mfuko wa huduma za afya ni sheria namba 1 ya mwaka 2023 ambayo imepitishwa Baraza la Wawakilishi tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2023 na ikatoa saini na Mheshimiwa Rais tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2023 na ikatangazwa kwenye gazeti rasmi tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2023. Na sheria hii inaenda kuwalenga kina nani? Sheria hii inawalenga wakazi wote wa Zanzibar. Lakini katika misingi ya kuendesha ili kufikia huduma bora za afya kuna ugawaji wa makundi, na haya makundi yanagawiwa kwa mujibu wa kiwango kipato cha mwanachama au kipato cha mwananchi. Kwa hiyo makundi yamegaiwa 6 kwa mujibu wa hii sheria. Kundi la kwanza ndio tumeambiwa hapa ni la sekta rasmi ambao ni wafanyakazi wa serikali pamoja na wale wa binafsi, na kundi la pili litakuwa sekta isiyo rasmi ambao hawa watakuwa ndio wale waliojiajiri wenyewe, ni wafanyakazi katika sekta zao binafsi, ambao kuna waliojiajiri wenyewe kama waendesha bodaboda, wenye maduka, wavuvi na wengineo wote, mpaka mama ntilie. Na kundi la nne litakuwa ni la wastaafu. Hawa ni wale ambao wamemaliza utumishi wa umma. Kwa hiyo sheria hii jamani itawaingiza watu wote, na imezingatia pia wale waliokuwemo sasa hivi kwenye utumishi wa umma, watafika pahali watastaafu. Kwa hiyo wakistaafu bado hawajatoka kwenye sheria hii, wataingia tu, watabadilishwa kwenye ile kundi waliopo, wataingia kwenye kundi la wastaafu. Na wale ambao wameshastaafu zamani nao pia kundi lao wataingia. Kwa hiyo kundi la nne ni la wastaafu ambao wamemaliza utumishi wa umma, na kundi la tano ni wageni ambao hawa wana utaifa ambao ni wa nje, ni wageni kutoka nje, lakini watakuja kuishi hapa kwa muda zaidi ya miezi 6. Wale ambao wataishi zaidi ya miezi, ukazi wao kwa Zanzibar utakuwa zaidi ya miezi 6, hawa na wao pia watakuwa ni wanachama mfuko, watapaswa wachangie, na baadaye hiyo muda wa miezi 6 watapata huduma na wao, na kadi watapewa, watakuwa ni wanachama mfuko na ni wachangiaji. Lakini sheria hii pia imewataka wale ambao watakuja ukazi wao utakuwa chini ya miezi 6, hawa wao sheria inawataka wakija huku kwetu Zanzibar waje na bima zao ambazo zitakuwa zinatambulika kutumika Zanzibar. Ikiwa hawana hivyo, basi wawe wanaharamika wenyewe, wanatoa ndani ya mfukoni mwao zile huduma za afya ikiwa watahitaji. Na kundi la tano ni wanafunzi ambao wako katika taasisi za elimu ya juu. Hawa ni wale wanafunzi ambao wameshavuka umri wa miaka 21, ambao sheria haiwahesabu tena kuwa ni wategemezi kwa wazazi wao. Na kundi la mwisho la sita ni wakazi wote wa Zanzibar, kwa sababu imegawa makundi kwa mujibu wa uchangiaji. Kwa hiyo aliyebaki sasa ataingia kwenye kundi la mwisho, kama ikiwa hakuna kundi linalomfaa katika hayo yaliyotajwa, ni wakazi wote wa Zanzibar. Kama alivyosema hapa mwasilishaji wetu wa mwanzo kwamba wasio na uwezo watachanga vipi? Wasio na uwezo, serikali kuendesha mifumo hii ya afya bora kwa wote, serikali inakuwa inabeba lile kundi ambalo halina uwezo. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hii limefafanuliwa, inaitwa ni makundi maalum. Na watu wa namna gani wanaingia kwenye makundi maalum? Ni wanafunzi wa chuo cha mafunzo, watu wenye ulemavu wasio na uwezo, wagonjwa na wengine wote ambao watakuwa hawana uwezo, ambao watafanyiwa tathmini kujulikana kwamba hawana uwezo wa kuchangia.
Hao tayari serikali imeshafungua akaunti ya usawa ambayo imeshapanga na taratibu za kuitilia pesa akaunti hiyo kwa ajili ya wanachama hao wa kundi maalum. Na vile vile sheria hii imezungumzia wategemezi ambao hawa watakuwa wananufaika kupitia kwa mwanachama mchangiaji. Wategemezi wamegaiwa katika aina tatu. Kuna kwanza mtoto wa kuzaa. Mtoto wa kuzaa kwa masharti ya kwamba awe chini ya umri wa miaka 18 au chini ya umri wa miaka 21 ikiwa bado anaendelea na masomo. Na swala la ukomo, mtoto wa kuzaa hakuna ukomo kama mwezeshaji alivyosema. Watoto wote wataingizwa. Huu ndio utofauti wa mfumo huu wa huduma za afya. Hii unaenda kuwafikia watu wote. Kwa hiyo watoto ukiwa nao watatu, wanne, watano, saba, 10, wote utawasajili ikiwa hawajafikia umri wa miaka 18 na watakuwa ni wategemezi kwako. Na tukija upande wa mtoto wa kulea, pia naye ameainishwa kuwa mtegemezi, lakini sheria ilikuwa haikufafanua mtoto wa kulea ana vigezo gani. Kwenye kanuni imefafanuliwa mtoto wa kulea ana vigezo viwili. Cha kwanza, aidha awe ni amefiliwa na baba na mama, na cha pili au awe anatoka kwenye mazingira magumu. Na tukisema mazingira magumu, nafikiri tunaelewa wale watoto ambao wanasajiliwa kwenye ustawi wa jamii. Tuseme labda yule mtoto wazazi wake, mzazi mmoja labda hayupo, amefariki au vyovyote viwavyo, labda ametokomea somewhere, alafu yule mzazi alobaki pengine ni drug dealers, yani ni mwathirika wa madawa ya kulevya. Sasa yule mtoto alionaye pale tunamhesabu yule mtoto yuko kwenye mazingira magumu kama mzazi wake yuko. Maana akienda kwenye dawa zake, ina maana mtoto anaweza akaa anamchukua huko, anaanza kumzoeza toka mdogo. Kwa hiyo yule mtoto anakuwa yuko kwenye mazingira magumu, na mifano ya watoto wengine ambao wako kwenye mazingira magumu. Lakini watoto hawa wanakuwa lazima wamesajiliwa ustawi wa jamii. Yaani ustawi wa jamii wanakuwa wana habari na watoto wale, wanawajua. Kwa hiyo ukiwa na mtoto wa namna hiyo aliotajwa kwenye sifa hizi mbili, moja wapo katika hizi mbili, basi huyo atakuwa ni mtoto wako wa kulea, na pia awe chini ya uangalizi wako. Isiwe yeye anakaa kwengine anashughulikiwa kwengine, wewe tu ukaenda ukasema huyu mimi namchukua nimlee kwa sababu alishafiliwa na baba na mama, yani nataka nimwandike tu kwenye mfuko. Utamwandika ikiwa ule uangalizi uko kwako. Na mtoto wa kulea fursa ni mtoto mmoja tu ya huyo wa kulea. Na tukija katika swala la mtegemezi mwingine ni mwenza. Mwenza kwa maana ya mke au mume. Na vile vile mwenza kwa maana na mwenza na au mzazi. Tukija mzazi hapa anakusudiwa kisheria ni baba na mama, ambaye baba mzazi na mama mzazi, sio baba mdogo wala mjomba, ni mama mzazi na baba mzazi. Hawa watakuwa ni wategemezi wote. Ikiwa ni mke anaweza kuwa mtegemezi wako, ikiwa ni baba au mama anaweza kuwa mtegemezi wako. Lakini masharti yao ni lazima kwanza iwe hawajaajiriwa kwenye sekta yoyote, ikiwa binafsi, ikiwa ya umma, na vile vile iwe hawajajiajiri wenyewe, yaani hawafanyi kazi kwa mtu aliojiajiri mwenyewe, wala wao wenyewe hawajajiajiri wenyewe, wawe hawana kipato. Ina maana itakapopitishwa tathmini waonekane kwamba wao hawana kipato cha kuchangia kwenye mfuko huu. Kwa hiyo hapo watakuwa ni wategemezi kwako, kama ni baba ni mama, au kama ni mwenza, wasiwe wastaafu pia, kwa sababu wastaafu nao wanatakiwa waingie kwa kuchangia. Kwa hiyo hao ndio wachangiaji, ni wategemezi kwa mwanachama mchangiaji. Na vile vile sheria hii ikaweka wazi kiwango cha michango kwa hii sekta ya rasmi na ambao wafanyakazi wa sekta ya umma na sekta binafsi. Na kama tulivyoambiwa kiwango cha michango ni 7% kutoka katika mshahara jumuishi, lakini 7% hii inagawiwa mara mbili. Nusu anatoa mwajiri na nusu anatoa mwajiriwa. Kwa hiyo 3.5% ya mshahara wako jumuishi ndio kiwango chako cha kuchangia, na 3.5% kiwango kile kile ulichochangia wewe, basi na mwajiri wako na yeye anakuchangia kama kile. Kwa hiyo jumla itakuwa ni 7%. Na tayari tumeshaona michango imeanza kuwasilishwa tokea mwezi wa 7, na huduma tayari pia nazo zimeshaanza tokea mwezi wa 10. Tarehe 9 mwezi wa 10 Mheshimiwa Waziri alitangaza kwamba huduma tayari zinapatikana, na vituo kama tulivyoambiwa ni vituo vyote vilivyojisajili kwenye mfuko ambavyo ni vya serikali na vya binafsi vimo. Lakini katika hii kupata matibabu Kuna utaratibu umepangwa ambao huu ni utaratibu wa ngazi. Huu ni utaratibu ambao unafata miongozo ya matibabu iliyotolewa na serikali.
Kwa jina naitwa Yusuf Mohamed Ali, ni afisa utawala kutoka Wizara ya Habari. Awali ya yote, kwanza niseme kwa kweli leo tumepata elimu kuhusiana na mfuko wa bima ya afya. Kuna mambo mengi ambayo tuliokuwa hatuyaelewi, lakini leo tumepata uelewa wake, hususan katika masuala ya utoaji mzima wa huduma hizi za afya ambazo zinatolewa na hii bima ya afya. Kwa sababu kulikuwa kuna maneno mengi ambayo watu walikuwa wanayasikia mtaani. Kwa mfano kama vile kuna watu wanasema wanaenda katika vituo na hawapati huduma, lakini kumbe kulikuwa kuna utaratibu maalum ambao serikali tayari umeshauweka, ukiwemo katika kuanzia zile ngazi za chini za zile hospitali zetu, hususan katika hizi hospitali ambazo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezijenga kwa uharaka na kwa uzuri wa hali ya juu, hospitali zetu za wilaya. Wengi wao walijua kwamba labda hospitali za wilaya sio ambazo huduma zake labda sio nzuri, lakini kutokana na taaluma tuliopewa hapa leo tumehakikishiwa kwamba hospitali hizi zinatoa huduma kwa uzuri zaidi, na ndo hospitali ambazo tunatakiwa tuanzie, zikiwemo na zile nyingine ambazo zimo katika ile orodha ya hospitali ambazo zimejiunga katika mfuko huu wa bima ya afya. Kwa hiyo ushauri wangu nitoe kwa mfuko huu wa bima ya afya pamoja na wafanyakazi wote. Kwanza wafanyakazi tukubali na tupokee kwa moyo wetu wote mfuko huu, tujue kwamba ni mfuko wetu na tunastahiki kuutumia kwa ajili ya maendeleo yetu wenyewe pamoja na afya yetu. Na pia kwa upande wa mfuko wa bima ya afya uhakikishe kwamba wao wawe na ufuatiliaji wa karibu zaidi kwa hivi vituo vyote ambavyo tayari vimeshasaini mkataba wa kutoa huduma pamoja nao, ili waweze kujua zile changamoto ambazo tofauti zimo katika vile vituo ambavyo wao tayari wameshaungana navyo mkataba. Vile vile pia mfuko huu ujitahidi sana katika kutoa elimu kwa taasisi zote za serikali, hususan kwa wale ambao tayari wameshajiunga na wanakatwa fedha zao, ili wapate kuelewa huu mfuko na kuelewa malengo ya serikali kuhusiana na mfuko huu. Asante.
Leo ni siku ambayo nimepata taarifa kuhusiana na elimu ya kuhusiana na suala la bima ya afya, lakini hapo awali sikuwa najua lengo kubwa la hii dhumuni, yani dhumuni la hii mfuko wa afya. Lakini leo umekuja kutoka Wizara ya Afya na wale madaktari kutoka sekta tofauti tofauti kuweza kutujulisha lipi lengo la huu mfuko wa afya na dhumuni kubwa la hii mfuko wa afya. Sasa leo nimeweza kujua, lakini pia nimeweza kujua kuna baadhi ya vitu ambavyo mwenyewe sikuweza kujua. Kuna hapo awali baada ya kupewa vile zile bima zetu, kadi zetu za bima, tumeambiwa kuna baadhi ya watu watakuwa hawamo kwa sababu zipi, sikuwa najua ipi sababu ya kuwa wao hawamo. Lakini baada ya kuja leo hapo wameweza kutuelimisha, sawa, kama kulikuwa kuna makundi tofauti tofauti, kwa sababu kuna hatua baada ya hatua, kwa sababu huu mfuko ndio kwanza bado mdogo. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zipo na ndio maana kuna vikwazo vingi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wametuelimisha kwamba itaenda kuwa vizuri baada ya kuweka mikakati yao vizuri, sawa. Lakini pia nimeweza ushauri wangu pia kutokana na hii taarifa kuhusiana na swala la bima, waendelee kutoa elimu hivi hivi, kwa sababu kuna watu wengine pia na wao hawajui kuhusiana na hii taarifa. Pia waendelee kutoa taarifa kuhusiana na kuna baadhi ya wafanyakazi hapa katika wizara yetu wametoa changamoto kuhusiana na customer care, kuhusiana kwenye hospitali tofauti tofauti, lakini pia waendelee kutoa taarifa, yani hizo customer, yani hizo elimu kwenda kwenye mahospitali tu, sio kwenye mawizara au maidara tofauti tofauti, hasa kwenye pia hospitali waweze kutoa taarifa au waweze kutoa elimu kuhusiana na swala zima la hii afya. Asante.
Kwa majina naitwa Mgeni Juma Ramadhan. Kwa majina naitwa Mgeni Juma Ramadhan, ni mfanyakazi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 12 tumepata mafunzo ya mfuko wa huduma za afya Zanzibar. Kusema la ukweli, kama mimi mfanyakazi mwananchi, Nimefaidika kwa kupata taarifa, kwa sababu mwanzo ilikuwa hatuelewi nini faida na dhumuni ya mfuko wa huduma za afya. Tumepata kujua lengo lao kuu ni kusaidia kwa wananchi afya bora kwa wote. Na kuwashauri wafanyakazi wenzangu pamoja na wizara nyingine, wapo baadhi ya wafanyakazi bado hawajajiandikisha katika huu mfuko. Na pia napenda wananchi pia na wewe wawe tayari kupokea waweze kujisajili katika mfuko huu.